Ni Mchungaji. Vita vyako vinatokana na mtu ambaye mko na calling moja na yeye. Adui ya mwimbaji ni mwimbaji mwenzake, adui ya mwalimu ni mwalimu mwenzake. Ndio nakutana kwenye Biblia na nitaongea hiyo Jumapili kuhusu nabii mzee na nabii kijana. Sasa ukiangalia hapa maandiko anasema Herode aliposikia hayo, the word alifadhaika. Inamaanisha nini? When Herod king had heard these things, he was troubled. Kuna mtu akikuona uko na nyota kubwa hawezi pata amani. Kuna mtu akiona umezaliwa na utakuwa mtu mkubwa kumliko hawezi pata amani. Kuna mtu akikuona umeanza kuvaa vizuri hawezi pata amani. Kuna mtu akikuona unafanya biashara na unaendelea vizuri hawezi pata amani. Hao ndio tunawaita Herode. Herode akawa troubled. Herode akasikia vibaya. Herode akasikia vibaya sana. Maandiko anasema ya kwamba Herode akafadhaika. Alipofadhaika akabidi atafute utafiti verse 4. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, huyo mtu anazaliwa wapi. Akataka kujua historia ya huyu mtu ni wapi anapatikana, ili ya kwamba mtu akumalize. Hata kijijini kwenu unapataga number one, anatafuta unatoka wapi, wewe ni Mijikenda wa wapi, ili ya kwamba adili na wewe from where you come from, anazaliwa wapi. That's why many of the battles that we are fighting are the battles of the village. Nisikilize mpendo, nikuambie, kuna watu ambao nyota zenu ziliibiwa kutoka from the village. Ndio maana wana advise watu ukianza new business, don't call people in your village ukiwatangazia vile umeanza biashara mpya, vile umepata kazi mpya, maana inaweza ikaisha. Maandiko anasema akatafuta huyo mtu anazaliwa wapi, wakagundua. Maandiko anasema akakusanya wakuu wa makuhani na wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao akamwambia ni katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Kuna siku nabii alionyeshwa, nabii Isaya akaambia kuna mahali atazaliwa huyu. Maandiko anasema ya kwamba wakagundua anazaliwa Bethlehemu. Maandiko anasema verse 6, na Bethlehem katika nchi ya Yuda, uko mdogo, huu mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wa Israeli. Yaani ni unabii uliachiliwa. Kuna watu wako hapa, kuna unabii uliachiliwa.